Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema kukabidhiwa magari ya taka iwe ni kuleta mageuzi ambayo yatachangia kuweka miji katika mazingira mazuri. Akizindua magari ya usafi kwa Baraza la Manispaa Magharibi A na kukabidhi vyeti kwa makampuni yaliyosaidia katika zoezi zima la uzoaji na ubebaji taka, amesema suala la usafi linamhusu kila mmoja kwa nafasi yake na kuwataka masheha kuwachukulia hatua watu wanaovunja sheria ya kutupa taka ovyo.
Lakini nataka nizungumzie jambo muhimu sana lenye mnasaba na vitendea kazi hivi. Kupata magari ni jambo moja, kuyatunza ni jambo jingine, lakini kubwa kuliko yote ni kuona magari haya yanakwenda kuleta athari chanya kwa eneo lililokusudiwa, kwa maana ya uondoaji wa taka. Nitake Manispaa ya Magharibi A baada ya kupata magari haya ikawe mfano katika suala zima la kutunza usafi katika wilaya ya Magharibi A. Kufanya hivyo si tu kutawatia moyo wananchi kuendelea kuchangia katika suala zima la taka, lakini pia kutaitia moyo serikali kuwapatia fursa ya kuweza kukopa vingine zaidi ya hivi.
Mkurugenzi wa Manispaa Magharibi A, Mbaraka Saidi Hasuni, amesema watayatumia magari hayo kwa umakini ili kuhakikisha yanatumika kwa muda mrefu kwa malengo yaliyokusudiwa.
Baada ya kukabidhiwa haya magari au kuzinduliwa kwa magari haya, kwanza nafarajika mimi na wafanyakazi wenzangu, kwa sababu imekuwa sasa hivi kazi yetu sasa imekuwa rahisi kushinda hapo mwanzo. Lakini la pili, baada ya kukabidhiwa, tunajiandaa katika maandalizi mengi. Kwanza kufanya kazi kwa ipasavyo ndani ya Magharibi A, kuhakikisha kwamba taka zote zinazolewa katika manispaa Magharibi A, aidha tutatafuta vifaa vya kurahisisha, kwa sababu magari makubwa hayo ya kuchukua taka na kupeleka juu, lakini pia kuhakikisha kupata wafanyakazi waliokuwa sahihi wanaweza kufanya kazi. Lakini pia na muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki moja kwa moja katika swala zima la uzoaji wa taka kwa kuchangia michango ili magari haya yajiendeshe, sababu yanahitaji mafuta, yanahitaji service na yanahitaji kulipwa katika tulikokopa katika Amana Benki.
Meneja wa Amana Benki tawi la Zanzibar, Suleiman Suleiman, amesema wataendelea kuhamasisha utumiaji wa Amana Benki kwani wanawezesha wafanyabiashara wakubwa na wadogo kuinua vipato vyao na kukuza pato la nchi.
Mwenyezi Mungu katika Qur'an kakataza riba, na riba imesemwa kwamba yeyote ambaye atakula riba hatosimama, alladhina yakuluna riba la yaqumun. Hiyo ni sababu moja kubwa sana, na kwa sababu yeyote ambaye atakuwa anakula riba maana yake katangaza vita na Mwenyezi Mungu. Hiyo ilitosha kuwa sababu ya msingi sana kwa nini Amana Bank, ukiachia sababu zingine ambazo tulizizungumza. Kwa hivyo nawakaribisha wote Amana Bank kwa huduma mbalimbali ambazo zinafuata misingi ya Kiislamu. Tuna huduma za fedha za uwezeshaji na huduma mbalimbali za kifedha kwa watu binafsi, vikundi vya jasiriamali, kampuni na serikali kwa ujumla.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mfenesini, Kesi Mashaka Ngusa, amesema kuimarisha afya za wananchi ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kuwa jamii inapambana na mazingira ya uchafu. Jumla ya magari matano yamekabidhiwa yamegharimu shilingi milioni 830.